As we are gathered here today to worship the Lord, I am reminded of the little ones, the babies who cling to their mothers because they feel so safe, they feel so confident around their mothers. You find a baby feeling such a safety around their mothers. And that is the confidence I have today, that me as a child of God, you as a child of God, feel safe when you are under His wings, when you are in God. There is such safety and such assurance, because what scripture says is yes and amen. And today we are singing scripture, not the one that we used to memorize long time ago, but this scripture today we are singing it with understanding. We are singing what David wrote. David wrote and said, Hakika. Yes, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Jehovah God. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. I'm gonna sit in his house because I know that Bwana ni mchungaji wangu. He's taking care of me. He's shielding me. And that is what we are worshiping today, that Bwana ni mchungaji. Hakika Bwana ni mchungaji. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Huihuisha nafsi yangu. Yes, Lord. Huniongoza kwa njia za haki, nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa